Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumaini hujambo, uko vizuri na ukiendelea kupata taarifa na update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube @DuniaDigital, Facebook @DuniaDigital, Instagram Dunia Digital. Hapo utakuwa unapata update mbalimbali kutoka hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi na update mbalimbali kutoka hapa. Sasa kubwa zaidi, habari ambayo haipo kwenye trendi kwa sasa hivi ni juu ya mwanaharakati wa haki za binadamu Maria Sarungi ametekwa pale nchini Nairobi, Kenya, leo majira ya saa 9 na dakika 15 mchana. Taarifa ambayo imetolewa Januari 12 na shirika la utetezi wa haki na ulinzi wa haki za binadamu Amnesty International, wamesema Maria Sarungi ametekwa na habari hiyo ikawa imeisha hivyo. Sasa Maria Sarungi ambaye ni mhariri wa habari na mtetezi wa haki za binadamu ametekwa na watu watatu wenye silaha waliokuwa kwenye noa nyeusi katika eneo la Chaka, Kilimani, Nairobi, majira ya saa 9 na dakika 15 leo mchana. Taarifa hiyo imeeleza hivyo. Na nikukumbushe tu msikilizaji na mtazamaji, Kenya ni moja ya nchi ambazo zimegubikwa sana na matukio ya utekaji hivi karibuni, na hasa kwa wanaharakati, matukio ambayo yameshamiri katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, sehemu kubwa ya matukio haya yamekuwa yakitokea kwa raia wa Kenya na mpaka kwa raia wa Kenya mpaka katika siku za hivi karibuni. Na mnamo Oktoba 2024 raia kadhaa kutoka Uturuki wanaodaiwa kukimbia nchi yao kwa sababu ya kisiasa walitekwa nchini jijini Nairobi, jambo lililosababisha mashirika mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa kukemea jambo hilo. Pia Novemba 16, 2024 kiongozi wa chama cha upinzani cha Uganda, Forum for Democratic Change FDC, Dr. Kizza Besigye alitekwa jijini Nairobi na kupelekwa Uganda ambako alisomewa mashtaka mbalimbali ikiwemo katika mahakama ya kijeshi na kesi bado inaendelea. Maria Sarungi ambaye amekuwa akirusha vipindi vyake vya Maria Space kupitia Mwanzo TV Plus, amekuwa akipodcast vipindi hivyo na amekuwa akizungumza mambo mbalimbali kupitia programu hizo, na amekuwa pia ni mwanaharakati ambaye wengi wanaamini kwamba ni mbishi na amekuwa akitetea kwa hoja ambazo zimekuwa zimenyooka sana. Sasa hizi ni update tu kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.